Jana tulizungumza kwamba mambo kadhaa yanapaswa kutekelezwa na polisi, hatuhitaji kuyarudia. Mpaka hapa tunapoongea postmortem haijaanza. Taarifa tulionayo, kwa maana hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kazi hiyo inawezekana isimalizike leo. Tutaacha kwa viongozi wetu wa mkoa wa Morogoro kufuatilia matukio yote katika postmortem pamoja na wakili mtafiti Bwana Mwaipaja ambaye tulimwachia shughuli hiyo akituwakilisha katika hatua zote zile za uchunguzi wa kitaalamu ambao utafanyika kujua, kama alivyoeleza Bwana Lissu, hasa kifo kilisababishwa na nini. Kuwa karibu na wenzetu, wanafamilia na wana Morogoro katika ujumla wao. Ukiwa Iringa, chochote kitakachotokea kwa uzito unaostahili tutashiriki, au iwe ni dua ya kuaga mwili wa marehemu hadharani, au iwe ni kusafirisha na kwenda kuzika mwili wa marehemu hatimaye kule Tanga. Kama nilivyosema jana, maamuzi haya kimsingi yanategemea zaidi familia. Inapofikia maisha ya binadamu, hatimaye kauli ya familia ndio kauli ya mwisho. Tumejadiliana na wanafamilia jana, uongozi wetu ulioenda kujadiliana na kuna mambo ya msingi ambayo walikubaliana, na kimsingi kitu kikubwa walichotuomba ni kusaidia kusafirisha mwili wa marehemu. Chama kimekubali kitabeba gharama zote bila kujali kama mhusika alikuwa mwanachadema au mwanaharakati tu au mwananchi tu wa Morogoro. Katika matukio haya, kama tulivyosema, tunafanya kazi kama Watanzania bila kujali itikadi zetu, imani zetu za dini, mtu katoka wapi, wala jinsia ya mtu. Kwa hiyo tutashiriki bila kujali yote hayo kama chama, kwa sababu kifo kimetokea kwenye mazingira ya kisiasa. Iwapo tutaambiwa kuna dua hapa, basi tutarudi tena Morogoro kwenye dua na tutashiriki katika maandalizi ya dua ya kuaga mwili wa marehemu kwa pamoja. Iwapo kwa sababu za kifamilia hiyo haitatokea, basi tutakuwepo kwenye mazishi nyumbani kwa marehemu kule Tanga. Narudia tena, tunaondoka Morogoro kwa uchungu mkubwa, tunaondoka Morogoro kwa masikitiko makubwa, tunaondoka Morogoro kwa hasira kubwa, kwa sababu kifo kimesababishwa na vyombo vya dola ambavyo kimsingi wajibu wao wa kwanza ni kulinda maisha na mali ya Watanzania. Haitegemewi kwamba anayepaswa kulinda maisha na mali ya Mtanzania ndiye anachukua wa kwanza kuondoa maisha hayo. Ni imani yetu kwamba yale tuliyoelekeza jana yataendelea kutekelezwa, na sisi tutayafuatilia kwa karibu na tutatumia njia zote za kufuatilia kwamba yale tuliyokwisha yasema yanatekelezwa kikamilifu. La pili,